Naitwa Reverend John Gatata. Mimi ni mchungaji wa kanisa la Gospel Outreach ambalo liko Salgaa, opposite Rubis Petrol Station. Kama uko karibu na maeneo haya, ibada zetu kila siku ya Jumapili zinaanza saa 2:30 hadi saa 4:30 baada ya kwanza, na saa 4:30 hadi saa 6:30 za mchana baada ya pili. Na pia tuko na ibada ya katikati ya wiki ambayo inawajieni siku ya Jumatano saa 11 jioni hadi saa 12 jioni. Pamoja na hiyo, tungependa kuwakaribisheni sana kujiunga nasi katika kipindi chetu cha Neema ya Kutumaini ambayo kinawakujieni katika runinga ya Mizpa TV siku ya Jumatano saa 3:30 jioni hadi saa 4 ya usiku. Pamoja na hiyo, marudio yake inapatikana saa 8 za mchana Jumatatu hadi saa 8:30. Tuko na program ingine ambayo pia tunakukaribisha siku ya Jumapili kuanzia saa 3:30 ya usiku hadi saa 4 usiku. Mungu awabariki sana mnapojiunga nasi. Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu. Mjambo, mimi ni mwema. Nashukuru Mungu ameweza kunilinda pamoja na jamii yangu. Tumeona wema wake, tumeona tutendea mambo makubwa, na tunaenda kushukuru na kusifu jina lake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo napenda kuwakaribisha katika ibada ya siku ya leo, na wakujieni live kutoka hapa Gospel Outreach Salgaa. Na zaidi ya yote nataka kutangaza kwamba nimeokoka na majina yangu ni Reverend John Gatata. Nakuletea tu ujumbe juu ya kusonga mbele. Bwana asifiwe sana. Wakolosai 4 mstari wa 5 na 6 anasema, enendeni kwa hekima mbele ya walio nje, mkiukomboa wakati. Maneno yenu yawe na neema siku zote, yakikolea munyu, mpate kujua jinsi ipasavyo kumjibu kila mtu. Bwana asifiwe sana. Sasa huyu ni Paulo anasema, enendeni tu kwa hekima. Anasema maneno yenu yawe na neema siku zote. Bwana asifiwe sana. Unajua anasema yakikolea munyu. Bwana asifiwe sana. In other words, maneno yako haichomokagi tu hivyo. Inapimwa, inaangaliwa. Munyu ni chumvi. Kusema kukolea chumvi ni kusema kwamba imewekwa chumvi sawa sawa. Bwana asifiwe sana. Yeah? Sio ile ni chakula inaletwa kwa meza tena inakuja kuongezwa chumvi, au ingine inakuja kwa meza tena inataka kuwekwa, mnauliza sasa tuweke maji tukoroge koroge, hii chumvi imezidi. Bwana asifiwe sana. Hii ni kitu imepimwa. Neno yako haiwezi toka ikadhuru mtu mwingine. So kabla utamke kitu, weka kwa mizani. Bwana asifiwe sana. Sasa mpate kujua jinsi iwapasavyo kumjibu kila mtu. Bwana apewe sifa. Umeona hekima ya mbingu, vile unajibu kila mtu, jinsi ya kujibu kila mtu. Na Yakobo anasema hivi, na kila mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, James chapter 1 verse 5, na aombe dua kwa Mungu awape wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa. Bwana asifiwe sana. Anatuambia ukitaka hekima hii ya mbingu, omba dua kwa Mungu na Mungu naye atakupea. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, siku ya leo kama tutatembea na tumpendeze Mungu katika maisha yetu, ni lazima tuwe na hekima ya juu. Tupate hekima ya juu. Na hekima ya juu haipatikani pahali pengine, haipatikani kwa vitabu, inapatikana kwa mtu kuomba. Na ukiomba utaipokea na utatembea na utapendeza watu.
In fact, uhusiano wako na Mungu utadetermine matukio ya mwaka huu yale utakutana nayo. Bwana asifiwe sana. Na kwa hivyo kutembea na Mungu, kama vile neno limetuambia kwamba tutembee na Mungu sio kama watu ambao hawana hekima, bali tutembee na Mungu kama watu wenye hekima. Bwana asifiwe sana. Na kama tutatembea na Mungu kama watu wenye hekima, lazima hekima hiyo pia isiwe ni ile hekima ya kishetani, bali iwe ni ile hekima ambayo inatoka kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo ni muhimu wapendwa, hata kama hautafanya mambo makubwa, lakini uhakikishe ya kwamba kutembea na Mungu kwako kumempendeza Mungu. Bwana asifiwe sana. Waweza kosa kufanya mambo makubwa, lakini hakikisha ya kwamba your relationship with God this year ni namba moja. Ni ile ambayo Mungu atakuwa anakusikia na wewe unamsikia. Yaani muko pamoja. Bwana asifiwe. Basi maandiko imetuambia hivi katika mstari wa 16, Ephesians chapter 5 verse number 16. Ikasema, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Bwana asifiwe sana. Paulo anawaambia kanisa hili la Efeso ya kwamba angalieni sana vile mnatembea, msitembee kama watu ambao hawana hekima. Alafu anasema na pia katikati ya hiyo safari muangalie sana mmeukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya kizungu inasema making the best use of time. Mkitumia muda wenyu vizuri. Making the most of every opportunity. Bwana asifiwe sana. I like that. Ya kwamba uhakikishe ya kwamba every opportunity that comes your way, you make the best of it. Bwana asifiwe sana. Unajua opportunities zinakujaga, lakini kuna watu opportunities zinakuja na zinawapita tu because wana think wako na time. Okay, sijui kama ni tabia yetu wa Afrika ama ni tabia ya mwanadamu wote, because wazungu hawanaga hiyo. Lakini kwetu Afrika mara nyingi tunapendaga kukimbia wakati mambo imeharibika. Bwana asifiwe sana. Tunataka kukimbia hiyo wakati wa mwisho. Tunafanya vitu nyakati za mwisho mwisho, haraka haraka, kwa mbio. Lakini maandiko inatuambia make the most of every opportunity. Itumie vizuri. Bwana asifiwe. Sio kukimbia wakati wa mwisho. Bwana asifiwe sana. Kuna habari ya mtu mmoja ambaye alikuwa manager. Bwana asifiwe sana. Kitabu cha Luke chapter 16 hatutasoma, lakini kuna mtu hapo, kuna tajiri ambaye alikuwa na manager ya shamba yake. Bwana asifiwe sana. Na wakati mmoja mwenye shamba alikuja akaona hakuna kitu ilikuwa inafanyika. Huyu mtu hakuwa amefanya kazi vizuri. Akamwambia, haya sasa, juu umekuwa hii shamba, umekuwa na hatuoni matokeo. Sasa hivi muda wako umefika, tunataka kufuta we kazi. Bwana asifiwe sana. So huyu mtu aliambiwa atafutwa kazi, na yeye Fikiria sana kutumia hiyo opportunity ya kufutwa kazi. Bwana asifiwe sana. Akaita wale watu wote walikuwa na deni. Wale walikuwa na deni. Bwana asifiwe sana. Sababu huyu tajiri, kuna watu walikuwa na deni yake mingi, lakini hata yeye hangeweza kuwaitisha, ni ile wamekaa wamekwama nayo. So huyu akaamua kutumia hiyo opportunity. Bwana asifiwe sana. So alikuwa anawaita na akaamua kuita wale watu wote walikuwa na deni ya hii mzee, ya huyu tajiri. Mbele ya tajiri anaulizwa, wewe uko na deni ngapi? Sawa, niko na 100. Sasa fanya hivi, unaweza kuwa na 50 ulete saa hii, hiyo ingine tukuachie. Bwana asifiwe sana. Kama ni hivyo huyu anachomoa. Mwingine, wewe uko na ngapi? 200. Unaweza kuwa na 100. Uache saa hii. Bwana asifiwe sana. Ai, baadaye tajiri akaona ala, hii pesa yote imerudi, akaambia endelea na kazi bwana, tumeona unaweza kazi. Bwana asifiwe sana. Alitumia ka opportunity. Ilikuwa ni opportunity. There are opportunities that come into our lives and we misuse badala ya kutumia wisely. Bwana asifiwe. So Paulo anatuambia ya kwamba this year, wapendwa, we must make use of every opportunity that comes our way. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Amen. Hata kama tunatafuta kazi, lazima tuwe na document ambazo zinaweza kufanya tupate kazi. Kuwa na passport. Kuwa na good conduct. Kuwa na hizo vitu zikiwa mkononi, because opportunities can arise. Na saa hiyo imekuja unapata. Jina la Bwana lipewe sifa. Wapendwa, ni vyema to make use of every opportunity. Bwana asifiwe. Huu manager yeye alikuwa bure. Lakini kwa hiyo ubure akaambiwa sasa unaenda nyumbani. Na yeye akatumia hiyo ubure yake kuleta watu. Kuambia, hey, kujeni, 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 uko na kitu ya hii mzee? Ngapi fulani? Situgawe na nusu kama uko nayo saa hii. Sasa mzee akaona huyu mtu kumbe anaweza kuwa ananiitishia vitu. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ninataka kusema kwamba wapendwa, this year let us make every opportunity. As we ukiitumia, maandiko inasema tukomboe wakati, maana nyakati hizi ni za uovu. Kusema ya kwamba huu wakati kuna uovu mwingi. Wewe kama Mkristo, wakati huu kama kuna uovu mwingi, kazi yako ni kuongea juu ya walevi vile wamepotea, ni kuongea juu ya watoto vile wamesumbua wazazi wao vile wamepotea, ama ni kuchukua hiyo opportunity kuwaambia habari ya Yesu. Bwana asifiwe sana. Ni siku gani ulisimamisha hiyo mlevi ukamwambia Yesu anampenda? Ni siku gani? Bwana asifiwe. Ni siku gani hiyo uliona hiyo mtu ameanguka mtaro, hiyo mtu ni mlevi, huyo kijana anasumbua mama yake na baba yake, ukaamua siku hiyo, ingawa siwezi kumzungumzia, ninaenda kanisani leo nishinde huko nikiomba kwa ajili ya hii kijana. Bwana asifiwe. Ni siku gani hiyo? Ndiyo kusema mkiukomboa wakati, make use of every opportunity. Because the days are evil, they are full of evil. Bwana asifiwe sana. Nimegundua ya kwamba Wakristo wengi badala ya kuchukua hatua wanapenda sana kuongea juu ya uovu. Bwana asifiwe sana. Kuongea juu ya uovu. Sema, vijana wamelewa, dunia inaenda, dunia inafanya, wasichana wetu wanauawa, wanaenda kwa Airbnb sijui nini, Wanauawa huko, wanachinjwa. Bwana asifiwe sana. Wanajua kuongea matukio. Yaani ni watangazaji wazuri. Bwana asifiwe sana. Lakini situbadilishe. Badala ya kutangazia ulimwengu kile inafanya, situkuje tuambie Mungu abadilishe watoto wetu. Tukuje tuambie Mungu asimamishe watoto wetu. Bwana asifiwe sana. Unajua kuongea mambo ya uovu sana ni kana kuonyesha shetani amefanya kazi kubwa sana. Bwana asifiwe. Haleluya. Ni kweli uovu uko, lakini pia kuna mambo Mungu ametenda mambo mazuri. We cannot keep on speaking about evil siku baada ya siku. Tuilete kwa madhabahu, tuombee na Mungu atabadilisha. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Shetani kuongelesha yeye habari ya uovu, hiyo ndiyo jina yake. Maandiko inasema alikuja kuiba, kuua na kuharibu. So kusema uovu ni anapata sifa sana tukiongea mambo ya uovu sana. Ni kama tu kuita umbwa umbwa. Umbwa ukiita umbwa inatingiza mkia kusema hey, huyu mtu amenijua. Bwana asifiwe sana. Si ati umeitusi, inasikia huyu mtu amenijua. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata kuongelesha shetani mambo ya uovu sana, hata yeye anatingiza mkia yake anasema, hii watu wamenisikia, wamejua niko, wamejua niko. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tukomboe wakati. Wakati sio mzuri. Usio wakati wa kuongea na mdomo, ni wakati wa kuongea na magoti. Bwana asifiwe. Haleluya. Wapendwa, kanisa tunahitaji ku rise up. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ukipima, nataka ujipime tena. Ukipima mambo yale unaongea ya Mungu, siku moja jipime tu, kuanzia asubuhi mpaka jioni, uangalie ile mambo umeongea ya Mungu na uangalie ile mambo umeongea ya shetani. Bwana asifiwe sana. Uone uliongea juu ya mlevi, uliongea juu ya mchawi, uliongea juu ya hii, ule dada amepotea, ule mwingine ni msherati, ule uone ufike mwisho, urudi sasa uangalie, oh, Mungu alisaidia fulani. Uanze kuona mahali Mungu amefanya. Si utajikuta huko upande gani? Bwana asifiwe sana. Yeah? Juu hiyo upande unaongea mingi juu yake, si ni kuonyesha uko upande hiyo sana kuliko, yani ndio unaona hiyo mambo hivyo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Maandiko inatueleza kwamba tujue huu ni wakati wa uovu. Na wakati wa uovu lazima tukomboe wakati by making use of every opportunity. How are we going to make use of every opportunity? Kwa maombi, wapendwa. Bwana asifiwe sana. Kwa maombi lazima tuwe watu ambao wako tayari kufanya maombi. Na Wakristo hiyo area hawapendi. Bwana asifiwe sana. Paulo pia anatuambia mstari wa 17, verse 17, Ephesians 5 verse 17. Kwa sababu hiyo msiwe wajinga. Bwana asifiwe sana. Bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Hii mwaka kama tunataka kuona ushindi wa Mungu na tuone vile Bwana anafanya mambo, Paulo anatuambia tusiwe watu wajinga. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Do not be fools, but understand what the will of the Lord is. Bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Wapendwa, kama Wakristo, ni vyema kuelewa mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako ni nini. Bwana asifiwe. Maandiko inatuambia kwamba Huu ndio ujasiri tulio nao ya kwamba tukiomba lolote kwa mapenzi ya Bwana, yeye atatujibu. Bwana asifiwe sana. So kuna umuhimu wa mtu kuelewa mapenzi ya Bwana ni gani. Bwana asifiwe sana. Kuna ile tunaita the general will of God ambayo imeandikwa katika maandiko. Bwana asifiwe sana. Amen. So lazima tuelewe ni nini hasa mapenzi ya Bwana. Bwana asifiwe sana. Usipoelewa mapenzi ya Bwana katika maisha yako, wapendwa, utakuwa mtu ambaye anakwazwa sana katika hii maisha. Jua kwanza kama ni mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Jua kwanza kama ni mapenzi ya Mungu, kwa sababu unaweza kukemea mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Lazima tuelewe mapenzi ya Mungu ni nini. Kama tunataka kutembea safari hii, tujue mapenzi ya Mungu. Tutajua mapenzi ya Mungu namna gani? Jambo la kwanza, weka Mungu mbele kwa kila jambo. Kama unataka kujua mapenzi ya Mungu, put God first. Kila kitu weka Mungu mbele. Kabla haujaenda hiyo hospitali, saa hiyo umeitwa, omba kwanza, ambia Mungu tunaenda hospitali, lakini tutangulie. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kabla hujaenda kuomba hiyo kazi, piga magoti, ambia Mungu ninaenda kuomba hii kazi, Bwana tangulia hii barua. Weka Mungu mbele kwa kila kitu. Bwana asifiwe. Tupee Mungu time. Time ya maombi, time ya mambo yake. Kuna watu hawana time ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Wako so busy na mambo yao, they don't have time with God. Atajulia wapi mapenzi ya Mungu? Bwana asifiwe. Jambo lingine la muhimu ambalo linaweza kukusaidia kupata kuelewa mapenzi ya Mungu ni wakati wewe mwenyewe lazima uwe na kile tunaita daily devotion. Daily devotion ni kusema kwamba siku yako iko na muda ambao umetenga kwa ajili ya mambo ya Mungu. Kwa mfano, unaamka asubuhi, unafanya maombi, unasoma neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Jioni pia uko na time ya kuomba, uko na time ya kusoma neno la Mungu. Kuna watu hawana time, hata saa hii simu ziko na Bible, but they don't have time to read the word of God. Kuwa na time ya devotion. Bwana asifiwe sana. Hiyo inakusaidia sana kupata kujua mapenzi ya Mungu. Jambo la tatu, lazima upende ushirika. Hauwezi kusurvive mambo hii ya kiroho bila kuwa na ushirika. You must have a fellowship. Tuko na fellowship kama kanisa. Tuko na fellowship pia za kule manyumbani kwetu. Tuhusike, tujihusishe na wale wengine. Bwana asifiwe sana. Ukikaa na watu ambao wanaongea neno la Mungu sana na mambo ya Mungu sana, mambo haya yanaendaga yanaanza kujijenga ndani yako, na hata na wewe unajikuta ukiongea hiyo mambo sana. Bwana asifiwe sana. Ukikaa na watu ambao wanapenda matusi sana, kila mkiwa nao ametukana ile mtoto paka, umbwa, shetani, hata wewe siku moja ukiwa kwako unajikuta hata umeanza katabia ya kuita watoto yako shetani, pepo, ushindwe. Bwana asifiwe sana. Eh? Bwana asifiwe sana. You know, wewe ingia tu gari hizi matatu imewekwa hizi ngoma za Kizaire, wewe hata usikiagi zinasema nini, lakini utatingiza ukitoka hapo, ukifika Nakuru, ukitoka kichwa tu inalia tu bolingo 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 bolingo. Yeah? Eh? Bwana asifiwe sana.
So ukiwa na ushirika wa watu ambao wanaongea mambo ya Mungu sana, mambo hayo yanaanza kuwa ndani yako sana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. So hata hii redio, kufungua redio, unaona mtu, ndio unaona hata watu wameokoka wako kwa kumbagia. Wanaweza tu kuongea lugha ya kumbagia. Siku hizi iko mpaka ya Kisii, mpaka iko ya Wakamba. Bwana asifiwe sana. Mungu atusaidie wapendwa. Bwana asifiwe. Tupende ushirika. Tupende mahali neno linanenwa, mambo ya Mungu, nyimbo za Mungu zinanenwa kwa wingi. Bwana asifiwe sana. Lazima tupende mahali kuna mambo mingi ya Mungu. Kama unataka kuona, kama ni TV, angalia nature, vitu, wanyama, vitu kama hizo. Bwana asifiwe sana. Fungua, kuna station, Bwana asifiwe sana, za ambazo zinafundisha mafundisho. Na pia ukienda kwa hizo station, kwa sababu wameflood huko hao watu wa kuangusha watu. Bwana asifiwe. Uchunge usiangushwe ukiwa kwako. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. So you must choose what to hear and what to see. Very important. Bwana asifiwe sana. Na tukifanya hivyo, tukiwa na devotion, tuwe watu wa fellowship, tupende watu wa Mungu, tutaanza kuelewa mapenzi ya Mungu ni kitu gani. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, neno limetuambia tuokoe wakati, kwa sababu hatuna muda, tukomboe wakati. Hizi ni nyakati ambao zimejaa uovu. Tuombee watu wetu, tusiongee sana juu ya yale tunaona, bali tuombee sana mambo yale tunakutana nayo na tunayaona, na Mungu ataleta njia. Bwana asifiwe sana. Naomba siku ya leo Bwana akubariki. Naomba siku ya leo Bwana akusaidie katika maisha yako, uanze kuelewa mapenzi ya Mungu ni kitu gani katika jina la Yesu. Na Mungu wa uzima apate kuwabariki sana. Wapendwa, popote ambapo unatusikiza, ningependa kukuletea habari njema ya kwamba wakati mwanadamu alipokosea, dhambi ikaingia katika ulimwengu. Dhambi ilikuja na mauti. Kwa mtu mmoja tukajikuta ya kwamba tumepata hukumu ya mauti, maana kitabu cha Warumi inasema na hukumu ya dhambi ni mauti. Lakini habari njema ni kwamba Mungu kwa upendo wake mwenyewe alituma mwanawe Yesu Kristo ili yeyote atakayemwamini apate uzima wa milele. Wote ambao wanamwamini Yesu wanapata ondoleo la dhambi. Yesu alikuja akabeba dhambi zako na dhambi zangu, na kile tu unastahili kufanya ili upate kuokoka ni kumwamini Yesu na kumkiri kama Bwana katika maisha yako, na utakuwa umeokoka na utakuwa umeondolewa hukumu ya kifo, na badala yake upate kuishi milele hata milele. Na kwa ajili hiyo, kama umesikia habari hii na ungependa tu kuokoka, umpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili upate kukimbilia hukumu hii ya kifo, ili upate uhai, upate uzima wa milele. Ningekuomba tu uombe pamoja nami, useme maneno haya: Bwana, nimekuja kwako, nimesikia neno lako, ninakiri leo kwa kinywa changu ya kwamba wewe Yesu ni Bwana. Bwana upate kuniokoa. Na ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen.